Shirikisho la soka Tanzania TFF limeingiwa na mchecheto na kushindwa kufafanua ishu aliyekuwa makamu wa rais wa shirikisho hilo Michael Wambura, ambaye mahakama imeamua arudi ofisini. Mahakama Kuu imetengua maamuzi ya kamati ya maadili ya kumfungia kifungo cha maisha cha kutojihusisha na soka kufuatia tuhuma za ubadhirifu wa fedha. Mwanzoni mwa mwaka huu, kamati ya maadili ya TFF ilitangaza kumfungia Wambura kutokana na kukutwa na makosa matatu, ikiwemo kuchukua fedha za TFF ambazo ni za malipo ambayo hayakuwa halali, ikiwa ni kinyume na kifungu cha 73 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Pili ni kugushi barua ya kuelekeza alipo malipo ya kampuni ya JXC System Limited huku akijua malipo hayo siyo halali, ikiwa ni kinyume cha kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 7 cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Na tatu ni kufanya vitendo vinavyoshusha hadhi ya shirikisho hilo, ikiwa ni kinyume na ibara ya 50 kifungu kidogo cha kwanza ya katiba ya TFF kama ilivyorekebishwa mwaka 2015. Wallace Karia akihojiwa na moja gazeti amesema, siwezi kulizungumzia swala la Wambura ambalo liko katika vyombo vya sheria, msikilizeni na muandike vile anavyosema, lakini itakapofika muda wa sisi kuweza kuzungumza tutazungumza kwa kuvitaarifu vyombo vya habari, lakini kwa sasa swala hilo siwezi kulisemea, alisema Karia. Aidha, kwa upande wa Wambura alipotafutwa kuzungumzia iwapo kuna taarifa yoyote aliipata kutoka TFF baada ya kuwasilisha shauri hilo, amesema kuwa mimi nimeshapeleka shauri langu na nimeshazungumza sana kuhusiana na swala hilo, kilichobakia ni wao kufanya utekelezaji, kwani shauri hilo linatakiwa kujibiwa haraka. Kama haitatekelezeka haraka, inabidi turudi mahakamani kueleza, na itakuwa ni kosa la jinai, na shauri linatakiwa kutekelezeka haraka na halijatolewa muda maalum, alimaliza Wambura. Lakini kiongozi wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage amewataka viongozi wa TFF kulichukulia kwa umakini swala hilo, kwani linaweza kuleta shida endapo mabavu yakitumika na Simba na Mtibwa zikafungiwa kushiriki michuano ya kimataifa. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.